Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkurugenzi wa miradi na ushirikiano wa shirika hilo hapa nchini, Anna Sawaki, akizungumza wakati viongozi wa juu wa shirika hilo kutoka nchini Canada walipofanya ziara ya ukaguzi katika shule ya sekondari Ilala, ambayo ni moja ya shule 10 zinazofadhiliwa na mradi huo wa kusaidia wanafunzi wasichana wasiokuwa na uwezo.
Kwa hizi siku mbili tunao wafadhili wenzetu ambao wametutembelea, ambao tutakuwa nao, na dhumuni la safari yao ni kuangalia jinsi gani sisi CAMFED tunafanya kazi na serikali na wadau katika kusaidia wasichana hawa wanaotoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tutakuwa shule ya Ilala kama leo ambavyo tunaona, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa kupitia ofisi ya afisa elimu pamoja na manispaa ya Ilala tumeweza kushirikishana jinsi ya utendaji, miradi inavyofanya vizuri na pale pa kuboresha basi paweze kuboreshwa.
Afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam, Mwalimu Gift Kiando, amelishukuru shirika hilo ambalo limekuwa msaada mkubwa kwa wanafunzi wasichana wanaoishi katika mazingira magumu, ambao wanawezeshwa kwa vifaa mbalimbali vikiwemo vya shule, fedha na vitu vingine ili wasipate vikwazo katika upatikanaji wa elimu.
Shirika hili limekuwa likisaidia wanafunzi kwa shule za sekondari na hususa wanafunzi wasichana kwa kuhakikisha kwamba linatoa msaada mbalimbali ikiwemo nauli, wakati mwingine ikiwemo vifaa vya kujifunzia, na kuhakikisha hawa wanafunzi wale walio katika hali ya kukatisha masomo, kwa maana ya kwamba wanapata changamoto mbalimbali za kimaisha, basi hizo changamoto zinatatuliwa kupitia CAMFED.
Lengo ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anatimiza ndoto zake. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaomba waendelee kutoa support, na hata ingewezekana hata watoto wa kiume sasa hivi wengi wapo wanakaa kwenye mazingira magumu kabisa na wanashindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo wanaweza kaangalia kwa upana huo na wao waweze kuwasaidia, lakini vinginevyo tunanufaika na msaada wanaotupatia.
Kutufadhili kwetu shirika hili limetusaidia kutupatia vifaa vya kujifunzia, madaftari, lakini pia limetusaidia kutupa vifaa ambavyo vinatuwezesha kuwa wasafi kama pedi, lakini pia limetusaidia kutupa vifaa vya hostel ambavyo vimekuwa vikitusaidia kama mashuka, neti, na limekuwa likitoa msaada wa pesa za kujikimu na pesa kwa ajili ya nauli.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru.